Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni matumaini yangu unaendelea vizuri, unaendelea kufuatilia peji zetu, na hii ni jioni kabisa, kwa sababu kuanzia asubuhi mitandao iko busy, lakini pia dada Martha pia naye Jesse yuko busy, na tukasema tuweze kusogea hapa ofisini kwake kwa ajili ya kuzungumza naye atupe mawili matatu, kwa sababu toka mchana tulikuwepo hapa tukazungumza sana na ulikuwa unazungumza na waandishi wa habari kwa kina, lakini nikasema mimi bado akishamaliza tu tuzungumze kwa upana sasa, kwa sababu mwenyewe natamani nisikie tukiwa mimi na wewe kwamba nini kinachoendelea, kwa sababu mambo ni mengi. Kwanza pole na majukumu madam.
Asante, karibu sana, karibu sana.
Okay, asante sana.
Ndiyo, karibu.
Naona mlipuko ni mkubwa sana sasa.
Wanasema wanahabari tupo kazini, tunachohakikisha ni kufanya kazi kwa weledi, kwa nidhamu, bila kumuonea mtu wala kumsingizia mtu, na nadhani hiyo ndiyo hekima yetu wanahabari. Ndiyo.
Hekima yenu wanahabari. Nakumbuka mara mwisho Manara alisema kwamba kwenye zile hela ambazo unatakiwa kulipa kuna fedha atazitoa maalum kwa ajili ya kuhakikisha waandishi wanapata basi angalau taaluma ya kujua namna gani ya kuandika vitu vya kutokuchafua na vitu kama hivyo. Hii ulipokea vipi?
Mimi namjua kabisa kaka yangu Haji ni mtu wa kukera. Na mimi tena ndio mdogo wake na kera zaidi yake. So wajua tena ukirithishwa unarisi zaidi. Kwa hiyo mimi nakera, lakini na yeye anajaribu kukera ila mwisho wa siku imejulikana mafuta yako wapi, maji yako wapi. Na sipendi kabisa kuwa mtu wa vinyongo, sio aina ya maisha yangu. Sipendi kuwa mlalamikaji, sipendi kuwa mtu mwenye kinyongo, na nilikwisha sema kwamba hayo mambo nayaweka pembeni. Naamini yanayomsumbua kwa sasa kaka yangu Haji ni mengi. Kuachana na mwanamke, tena sio kuachana, kuachwa na mwanamke sio mchezo.
Ameachwa.
Kaka ameachwa. Sio jambo la kushangaa. Huwezi kushangazwa na hili kwa sababu kila kukicha watu wanaachana, watu wanaachwa. Though kaka yangu ameachwa, kweli ameachwa.
Kwa hiyo hapana shaka ule mwimbo wa Aliji Chokora unamfaa Haji Manara.
Unamfaa kaka Haji ameachwa, lakini mimi kwa wakati kama huu naomba nimuase tu awe mtulivu. Tunamwamini yeye ni kaka yetu, tunaomba vitendo vyake viwe vya kikaka. Kutoleana siri na mwanamke aachane navyo, yeye huko kashavuka. Tupo sisi wadogo zake tunaomtazama kwa macho matatu kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo mambo ya ilikuwa hivi ndani ya nyumba, ilikuwa vile, nimekuta tunguli, nimekuta hiki, sio wakati muafaka. Yako mambo ambayo hatupaswi hata kuyafahamu, kwa sababu sio wa kwanza wao kuoana na wala sio wa kwanza wao kuachana hivyo.
Usiku sijalala kabisa, naona messages zinaandikwa kwenye mtandao kwamba mpaka kufikia stage ya kunyima watoto wangu vyakula. Hii haiwezekani hii. Hebu nipe za ndani Martha, nyepesi kabisa. Kuna nini?
Mgogoro ulikuwepo, na kwa uungwana unaweza kusema sio vizuri kuzungumzia hayo, lakini kwa sababu wao wenyewe waliamua kutuletea hadharani siku ya ndoa yao na leo hii sio vibaya na sisi tukaelezea yanayoendelea. Mgogoro ulikuwapo na watoto wa kaka Haji hawakuwa na maelewano kweli. Ndoa ile ilikuwa na migogoro mingi mara nyingi, na kuna wakati ilifika mahali mpaka wakaambiwa wahame nyumba waliokuwa wanaishi, na sio jambo la kucheka, ni jambo la kujifunza. Na mimi nadhani ilikuwa kama vile ni ring alarm ya kwamba jamani, huu ukorofi mnaofanyiana, mnavovutana, mnavopigana sio dalili nzuri. Kwa hiyo mpaka hapo alipofika, mimi nadhani pia ni mipango ya Mungu, kwa sababu hatuoni ubaya wa kaka Haji kihivyo, hatuoni ubaya wa Zaylissa kihivyo, tunaishi nao, hawana neno. Kwa hiyo mpaka hapo alipofika nadhani sio bure, kuna kitu Mungu amewaepusha nacho.
Naam.
Hapo mahali ambapo walikuwa wanakaa ni wapi na ilikuwaje kwaje mpaka wakahamishwa? Ni kelele za kugombana au wanakera watu wengine au ilikuwaje?
Kwa Mbezi hapa mwanzoni kwa ilikuwa Mbezi hapa kwa Zena.
Sababu ya kufukuzwa ni nini?
Wanasemaje? Walipewa notice. Walizuiwa kuendelea kuishi hapa.
Kwa sababu gani?
Walikuwa wanapigana.
Kwa hiyo wanakera watu.
Wajua unaweza ukahisi unakera watu, lakini kumbe ukawa wanakerana wao wenyewe. Wangekuja waenda kuumizana. Kwa hiyo ni kama yani kuna kitu Mungu pia amewaepusha nacho. Trust me. Sio jambo la kulalamika sana kwa pande zote. Zaylissa asisikitike wala asijisikie vibaya, hata kakangu Haji asisikitike akajisikia vibaya. Kwa naojua mimi, kuna Mungu kawaepushia kitu. Na kitu Mungu kawaepushia.
Jamani, sasa mimi nilikuwa nashuhudia the way ambavyo Haji alivyokuwa akiambatana na Zaylissa kwenye yale madili yale. Na alikuwa akieleza kwamba mimi nikifika mahali popote lazima Zaylissa awe pembeni hapa, siwezi kumwacha.
Amezaa.
Huyu ni mtu wangu wa maana kabisa. Sasa hivi ndo kama hivyo sasa, mpaka tunaona masuala ya kunyimana vyakula watoto na nini. Hii nayo imekaa vipi Maimartha?
Unajua sasa hivi wale wamegombana, kila mtu ana hasira za na mwenzie, lolote wanaweza wakasema, chochote kinaweza kikaonyeshwa wazi, lakini tunatakiwa kujua tu kwamba wale walikuwa mtu na mtuye waliopendana na imetokea wameachana. Kwa hiyo kwa hasira hizi tutayaona mengi sana. Mimi nadhani pia ni kipindi cha kuwaombea, tuwaweke kwenye sala zetu, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika. Tuweke kwenye sala zetu. Kama kuna marafiki wa Zaylissa, kuna marafiki wa kakaangu Haji ambao wananisikia, ni wakati wa kuwatuliza watu hawa. Watulize na wasiwapampu, sababu huko wanakoelekea sio kuzuri. Kwa sababu hakukuwa na umuhimu wote wa kutoa mambo ya ndani hivyo. Though mi najua hata aliyokuwa anayasema Zaylissa, mi najua. Hata aliyokuwa anayasema kaka Haji, mi nilikuwa najua kutokana na aina ya kazi yangu, lakini hakukuwa na umuhimu sana, kwa sababu mi najua karibu wiki ya pili na nilinyamaza, nikaona sija nikatoa damu.
Mara kuna watu wanakesha studio, hakuna namna, labda kuna msukumo hivi kupika zaidi kwamba waendelee kutibuana.
Wajua Dula ameanza kuimba muda mrefu sana nyimbo za kuhusiana na mahusiano yale bila kuwataja majina. Lakini sisi mashabiki wa Dula tunaona msahai ni wao wanaimbwa. Kwa hiyo kwa hili lililotokea hashindwi kuingia studio na kufanya lolote. Na tena nilichati naye jana usiku nikamwambia, ndugu yangu, nakuomba hebu rudi studio kwanza. Nafurahi naona amefanya yake. Safi sana.
Kwa baada ya kuongea sasa, yeye alikuwa anaonekana ni mtu wa namna gani yeye Dula sasa?
Baada ya kuongea naye alikuwa kama vile anacheka, yani anapuuzia. Nikamwambia babu, rudi studio. Watu tunataka ngoma. Watu tunataka ngoma. Na ndio aina ya mfululizo wa visa kwenye muziki wake. Na sisi tupo tayari.
Kwa amesema kwamba ni singeli bakora au ni singeli namna gani hiyo?
Hiyo itakuwa lazima bakora. Si unajua kijana wa kimataifa, mtoto wa Mama Samia yule.
Jamani, jamani.
Lolote linawezekana. Ndio, ndio.
Okay, nimesikia na haya mengine kwamba masuala sasa ya kumsaliti mwenzie, labda nilikuwa naona vitu kama hivyo, nimesikia na mimi kwamba si mara ametembea na huyu, mara sijui fanya kazi na nini. Ukweli wa hapo uko wapi na tunathibitisha vipi hili?
Unataka uthibitishe tena? Si unaona tayari jambo hakuna, watu washaachana, kila mtu anamtupia lawama mwenzie. Lakini haya maisha tu, kama riziki ya ndoa imeishia hapo, mengine wabakishe. Haswa mwanamke mwenzangu, mdogo wangu, mrembo sana Zai, mimi namuomba haya mengine abakishe. Abakishe. Hakuna sifa ya mwanamke kuongea sana mpaka mambo ya ndani, ametembea. Kwani hawajui wanaume? Mwanaume yuko ndani unamletea mboga hapo hapo. Hamna. Mambo mengine Mdogo wangu alikuwa anakosea, kama alikuwa anateleza hivi, lakini familia yaliyopita yamepita. Kama kweli wameamua kuachana, basi wasonge mbele, wasinyoshane vidole.
Okay. Watu wanasema kwamba imekuwa vipi hayo yatokee baada ya kuona labda Simba pengine labda imefunga labda ni kiki kuizima Simba na nini, kwa sababu wewe ni mtu wa propaganda za mpira na vitu kama hivyo. Kuna ukweli huo?
Hakuna ukweli, hawa watu wameachana jamani. Wameachana.
Okay, ile mizigo ambayo tunaiona kwenye mitandao ya jamii imetupwa na Manara pale mlangoni au imekaa vipi?
Ni mpango kazi wakati Zai anaondoka. Ulikuwa mpango kazi, lazima ajiandae achukue kile kilicho chake.
Mafurushi makubwa.
Makubwa, na ndio hapo nasema kuna vitu vingine havileti nidhamu. Kwa hiyo ifike mahali wakumbuke kustiriana. Wale walikuwa wanandoa, walikuwa wanapendana, walikuwa wanaheshimiana. Tuna kumbukumbu zao nyingi za video, picha, alafu warejee basi kwa wale wadhamini waliokuwa wanasema wanawafanyia matangazo. Wawaheshimu hata wale wadhamini, itapendeza.
Kwa hiyo maana sasa hapo kwenye wadhamini ni kwamba baada ya mvurugano huu ni kwamba kuna aina ya madili yanakwenda kuvurugika.
Hapana, siombei hiyo na sidhani kama hilo litatokea, ila tu wale ni watu wanaoheshimika kwenye jamii. Wapunguze maji, tuweke tui. Wale ni watu wanaoheshimika, wanajeshi tena, hasa kakaangu Haji anaheshimika sana, amepita taasisi kubwa kubwa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kujitathmini, ajiangalie thamani yake. Thamani yake sio kwenye haya ya kujibishana na wanawake, kutoa siri za ndani. Kwa hiyo hayupo. Ni mtu fulani angetakiwa kuvaa shati yake, kavaa shati yake, kavaa kepu yake, kavaa suti yake, kavaa shati yake, akashuka kwenye gari akaendelea na kazi zake. Lakini sio aina hizo za kelele. Yeye mtoto wa kiume.
Okay, so kwa mpaka sasa hivi mawasiliano na Zaylissa anasemaje? Mpaka hii leo, nataka ya leo.